Gani tutafute fedha haje? Ndio sababu ya jioni ya leo. Kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wake ni 18. Biblia inasema jambo baada ya mimi kuomba. Baba wetu, asante kwa ajili ya kutuleta jioni ya leo. Nena nasi katika maandiko tukuelewe jinsi ambavyo ungependa tuweze kujipanga na ile mali ambayo umeweka mikononi mwetu, katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Methali 13 mstari wa 18, twende pamoja katika Biblia. Umaskini na fedhea sitampata yeye akataaye kurudiwa. Ukikataa kurudiwa, ukikataa kuonywa, Biblia imesema nini unakuwa nayo? Umasikini na fedhea. Msaa utakuwa nayo kwa sababu hutaki kurudiwa, hutaki kuonywa. Ndio mwingine, unajua kuna mwingine ukiita mtu ahubiri na muulize, sasa mlimuita ametusomea basi, ametusomea. Mimi siwasomei, kubali kurudiwa, kwa sababu tukirudiwa wote ni njia moja ya kukua katika njia ambayo inampendeza Yesu. Bali yeye angaliaye maonyo, Biblia inasema atafanyiwa nini? Ataheshimiwa. Ukikubali maonyo, wewe ni wa heshima sana. Kwa hivyo ndipo tunaposoma maandiko ni vizuri sana. Jambo la 11 tulianza juzi, inasema be generous, kuwa mtu ambaye ni mkarimu. Pea wale ambaye wanahitaji msaada wetu. Kitabu cha Methali 21 mstari wake ni 13. Methali 11:23, Biblia inasema ashibaye masikio yake asisikie kilio cha masikini, yeye naye atalia, lakini atasikiwa. Kwa hivyo ukisikia masikini analia, mtu analia ambaye anahitaji, Biblia imesema usifunge masikio yako, yafungue masikio kwa kilio chake ni vizuri. Kitabu cha Methali 22 mstari wake ni wa 9. Biblia inasema a generous man will himself be blessed. Kwa nini? For he shares his food with the poor. Mtu ambaye anayepeana atabarikiwa. Kwa nini anabarikiwa? Kile ambacho ako nacho asahau wala ambaye ni wahitaji. Kuna wakati ninayo picha hizo, lakini ni saibu sana. Unaenda hapa mahali inaitwa Turkana, wakati njaa ilikuwa kubwa sana. Mama amekufa, mtoto anaendelea kunyonya titi la mama lake ambaye amekufa. Hata wakati watu wanapokuja wanatenganisha mtoto na mama yake maiti, wachukue mtoto wamtafutie chakula wampe. Mama ameisha, hakuna chakula, amebaki na amekufa, na mtoto amebaki akinyonya titi ya mama yake ameenda. Mwandishi mmoja akasema hivi, na ni kweli kabisa, poor people are often more generous because they know what is like to have nothing. Hii ni umbwa iko inakula chakula pamoja na huyu mtoto masikini, yeye anashare na umbwa yake kwa sababu anaelewa yeye ni masikini na hana chochote. Hiyo ndio njia moja ya kuwa masikini. Na kuna mwingine akili hii ya umbwa imeonja hivi mdomo, utapelekwa Livalo usaidiwe ama uende zako kaburini. Kuna mtu hawezi kula. Methali 13 mstari wake ni 10, Hebrews 13 verse 16 kwa Waebrania. Usisahau ya kuwa kufanya mema na kupeana kila ambacho uko nacho kwa wengine, kwa sababu hii is a sacrifice that God is pleased. Kila ambacho sacrifices God is pleased ni ile ambayo unapeana wengine, that is a sacrifice. Hiyo ndio kafara ambayo Mungu anapendezwa naye mbinguni. Jambo la 12, tunaenda katika mafundisho jinsi ya kumanage finances, si jinsi kuwa na responsibility. Tusimsahau kumtafuta Mungu tunapokuwa na mali. Kitabu cha Methali 10:22. Najua tusipoandika maandiko ninaenda mbio kidogo ili niwawachie nyama itusaidie katika maisha yetu. Mibaraka ya Mungu inafanya mtu anakuwa tajiri na yeye haongezi huzuni juu yake. Baraka ya Mungu anakufanya wewe uweze kuwa tajiri, sio masikini. Hiyo ndio Mungu anahitaji. Methali 28:25, Biblia inasema kwamba mchoyo kazi yake ni vita.
Lakini wanaomtumaini Bwana wanaelekea katika utajiri. Utajiri ndio wa pekee kwa wale ambaye wanamtumaini Bwana. Tafadhali tunakaribishwa tuweze kumtumaini Bwana. Mithali 22 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema by humility and the fear of the Lord, kwa unyenyekevu na kumcha Bwana ndio utajiri na heshima na maisha. Kwa hivyo kama tunanyenyekea na tunamcha Bwana, hapo ndio kuna utajiri. Tunamcha Bwana, Mungu anatupa kile ambacho kinafaa. Ndio maana wana wa Israeli wakitoka Misri, Mungu alipowabariki, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18 inasema, na ukumbuke ya kwamba Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, sio ujuzi wako, sio kukimbia umekimbia asubuhi saa 10. Ni Bwana Mungu akupaye nguvu ya kupata utajiri. Siku moja nilikuwa naendesha gari Eldoret, na ilikuwa gari kubwa. Hiyo gari kubwa ambayo nilikuwa nayo ikawa bahati mbaya mtu anaingia highway. Na mtu akiingia highway, unajua unaangalia yule ambaye kwa barabara, unawacha yeye kwanza ndio apite uweze kuingia. Kumbe gari ya KK Security inatoka chini inaingia highway. Ikiingia highway, trailer inakuja hivi, na mimi niko hapa karibu 40 kilometers per hour, lakini niko highway saa 11 asubuhi. Sasa kwa maana ameruka barabara, akagundua trailer itamgonga, akakuja kwa mimi ambaye niko na gari kidogo. Nikagonga hiyo gari pa, akanichukua kwa mtaro po, akaonga mama mwingine alikuwa na uchi anakuja kuuza asubuhi, ikamchoma hiyo uchi yote kwa mwili. Niko ndani ya gari, nimefunga mshipi, nimegongwa kwa kichwa juu, steering imenigonga hapa, gari imegongwa karibu imekutana hivi. Sasa mimi nashika steering, lakini nasikia ni kama si yuko. Nikafikiria kichwa kimetoboka, damu inaingia ndani na kifua kimeumia. Mara tu mtu mmoja akakimbia kunisaidia, kumbe sio kunisaidia, anachukua simu. Nikashika na nguvu nikasema isiende. Ndio Waswahili wanasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Hata kama mnapigana vita, kuna mwingine ana faida. Hata kama mzee wako amekufa, kuna mwingine akikuja atachukua kitu aende naye. Kuna wengine wana faida mahali ambapo kuna shida. Unajua, wakati nilishika simu kwa nguvu nikapata nimetoboa, huyo mtu ameenda. Kitu nilifanya, nilitoka ndani ya gari nikapeleka hospitali. Kufika hospitali, daktari akanipiga x-ray hapa na ingine kwa kichwa, akaniambia, mtumishi wa Mungu, maana yake nenda nyumbani, wewe ni mzima. Nikamwambia daktari, usianze, ukijua maumivu yako hapa na mengine hapa, wacha kunionyesha vidole hivi, nionyeshe hivi kuelekea ndani mahali watu wengine wako. Akaniambia basi kuja, akanipeleka ndani. Najua aliponipeleka ndani, alinipeleka vipi wapi? Mahali watu wamekatika miguu, wameangishwa tu namna hii, wengine hawana macho, wengine hivi, kila mtu amekatwa vizuri, accident. Nikamuuliza, akaniuliza nikuweke wapi hapa? Nikamuuliza ile barabara ya kwenda nyumbani ni wapi? Nikatoka nikielekea nyumbani na ile maumivu nilikuwa nayo. Kwa hivyo sio ujuzi nimejua kuendesha gari ndio maana sikuumia sana, ni Yesu alinihifadhi ndio nikuje Kehancha kuleta neno la Bwana. Alisema uishi kidogo. Ukiwa na mali wacha kusema chochote. 13. Jambo la 13, mnajua tunaanzia ile la kwanza, ndio ukiwa unahitaji kujua namba 1, uliza mwenzako atakupea ili usije ukapotea. La tatu inasema save. Mali ni vizuri tuweke, wekeza, sio kumeza yote inaisha na kesho unaishi unasema kutoka kwa mkono kuelekea kwa mdomo. Hapana, tafadhali wekeza. Mithali 21 mstari wa 10, Biblia inasema 21 mstari wa 20, Mithali, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu umeza yote. Yeye hakuna kitu ameweka kwa nyumba, kazi yake ni kumeza kile ambacho kiko hapo. Nikawauliza juzi wale mlikuwepo ya kwamba umeleta Blue Band, umeleta jam, umeleta sijui nini ingine, mko na avocado, hata uone network hautafuta hiyo, unakula kitu kimoja na pesa ndio hizo. Si usave kwa ajili ya kesho. Kesho ni ya maana. Mama anakununua kichungi ya kuchunga chai, Anasema hii ni ya chai, hii ni leta ya soya, na hii sijui ni ya koko, na hii sijui ni ya mnahitaji hiyo vitu vingine kinaitwaje? Eh? Maemba. Sasa vichungi viko karibu 10 kwa nyumba na yote ni ya kuchunga chai. Upstairs ina shida. Sio wewe, ni upstairs hakuna hapo. Vichungi yote ukihesabu vichungi umenunua ni ya blue, green, red, pink, yellow. Hiyo ndio imekusumbua. Ationa vichungi vingi kwa nyumba. Na wengine mko na sahani ya kioo kwa kabati haifanyi kazi. Si muuze. Muuze, msave hiyo pesa siende mahali kwingine. Kwa sababu asitumiki hiyo sahani. Mnangojea wageni wakuje, na mimi naomba wageni wasikuje katika jina la Yesu, ili muuze hizo sahani zitoke katika nyumba zenu, hasiwasaidii. Anza kujua nini umeweka itakusaidia na nini. Na wacha niwaambie, inauma sana. Ukipata simu imekuja 19,000 umenunua kidogo, wanaonyesha kwa TV. Opo. Unasema hiyo ni ya wapi? Niandikie namba wameandika, unaandika. Ukienda kununua 37,000. Uko na simu ya 18,000, 19,000, umewacha, umekimbia na ya 37. Kidogo tena wanakaa kidogo, wakianza kuadvertise. Wanafanya na siku hizi walikuja wakajua advertisement ya kuuza vitu mbaya mbaya, wanaume ndio walitangaza, lakini ya kuuza simu na nini, hata ukipigia Safaricom mteja uliompiga hapatikani sana. Wanawake ndio wanajua kusema. Wanaume wote ni mahali ambapo hatufai kuuza maybe tissue ambayo haina bei, wanaume ndio wako hapo. Vitu vingine vyote vizuri ni ladies. Wewe ukiwa mwanadamu mpumbavu, unameza kila kitu, haujui matumizi. Unatumia nini? Ndio unaona ukinunua kitu, nunua kitu ambacho kwa gharama yako hata kikipotea sio mbaya. Kuna siku nilinunua simu ilikuwa inaitwa Nokia 3310. Wale mnakumbuka Nokia 3310 ilikuwa simu nzuri wakati wake, kabla ya kukua na zile zinafanyanga hivi ya polisi hivi. Hivi hiyo. Nikasema sasa kama kuna mtu ameachieve ni mimi. Wacha nitoke na kasimu kapotea. Si nikaa kwa nyumba siku mbili sikuli. Sikuli kwa maana simu imefanyaje? Imeenda. Kwa hivyo saa nyingine nunua kitu kipotea, hata rangi unaweza kula. Sio ile ambao unafunga ukikufa na simu pia imeshaenda. Hata ikipotea sema nashukuru Mungu, hata nilikuwa nataka aende hivyo. Yaani ni kama haushughuliki. Luka 15 kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa anaishi na wazazi. Akaomba akachukua mali. 13 inasema hata baada ya siku si nyingi, hiyo ni mtoto yule mdogo. Yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Kumbe kitu ambacho kinamalisha sana watoto wa Mungu, fedha tuliyo nayo ni maisha ya anasa, maisha ya usherati, maisha ya kujiinua, maisha ya kujifanya uweze kuwa mkubwa. Siku moja tukaenda kwa hoteli na rafiki yangu alikuwa anafanya na inaitwa engineer mambo ya barabara. Akifanya hivi ulimi guse hapa, afanye namna hii, tangu hesabu, wacha tuchilikuwa tu cha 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 mpaka sijui mwisho ni nini. Kuingia kwa hoteli akasema leteni hiyo kuku, inasema niko tayari kukuliwa na wadhani mnajua hiyo kuku inazunguka kwa hoteli. Iko kwa if akasema simamisha hiyo hiyo hiyo. Leteni, tengeneza, leta kwa meza. Tukiongea na yeye hivi nikafikiria kuku yake anapeleka nyumbani, ni kubwa, watu wawili atumalize. Alafu akakuja akajifanya. Alipoingia tunawa mkono, akaonja, akakunywa maji kidogo, akaacha hapo, akachukua sahani akajipangusa, akaanza kuongea na simu. Nikasema si akule kuku ndiye ameitisha. Mimi sikuli hii. Hii ni kubwa sana. Mwisho nikapata ametoka nje. Kutoka nje akanitumia message, Malisa ukuje nipate kwa gari twende. Nikajua naye ni mwerevu. Kuku mzima tumbo nikule nimalize. Nikamwambia wait, njoo kidogo. Tumeamua tukulie nyumbani. Funga hii. Funga hii tupeleke nyumbani. Akafunga vizuri, nikapeleka kuku nyumbani. Yeye akalipa pesa zote karibu 2700, lakini nikapeleka kuku nyumbani. Kufika nyumbani mke wangu aliniuliza hivi, ni mbona haukununua kuku ambaye kuna manyoya? Hizi ni bei ghali. Ungenunua hata mbili ama tatu kuliko kununua moja ambaye ni ya hoteli. Nikamwambia Unguro, ukimaliza nitakwambia story. Kwa saa hii usiulize maswali, kula kwanza. Nimekuletea chakula unaanza kuuliza maswali.
Kuna pesa zingine kama hujui kutumia ni vibaya. 14 inasema hivi, alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Kwa hivyo usiposave vizuri, Bible says hata wewe utakuwa unahitaji, utafika mahali hauna chochote. Inahitaji uweze kujua mali ikipatikana leo itakuwaje. Wacha kutumia zote. Na nimependa watu wale ambaye ni wa kuingia kwa baa. Najua baa inasema Pilsner pia imara kama simba, na wadanganyi watu ambao wanakunywa Pilsner wanalala kwa mitaro bila simba zinaishi kwa mitaro. Hii inasema ukweli. Watu wanalala kwa mitaro kama simba. Sasa mtu akiingia kwa paa na wewe anakunywa Pilsner, unapata amegonga meza paa. Kwa njia nyingine, hao wajinga wote wanakunywa hapa, niko tayari kuwalipia wote. Amegonga meza sasa, ameenda disturbance ya kwamba nimefika. Anaweza nunua pombe ya 10,000 na kwake hata mafuta ya kujipaka ya ng'ombe hakuna, ya ng'ombe. Lakini watu kukunywa hiyo wanakunywa vizuri. Ndio kijana alipokuwa amehitaji akawa hana chochote. Ndio maana Biblia inasema kwamba alikosea yale ambayo alikuwa anayafanya. Jambo la 14, don't start without a plan. Ukiwa na jambo la kufanya, kindly kaa chini. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka 4 mstari wake ni 28. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwanza anavyo vya kumalizia? Ukipanga kujenga, pima mabati ni kiasi gani, ujue stima itawekwa ndani, utafanya plasta, utaweka madirisha, utatengeneza chini floor, utafanya hii yote. Piga hesabu yote ukiwa umeketi, alafu unaanza. Lakini na fundi atachukua ngapi? Kisima kitakuwekwa hapo, kuna gate, hiyo vitu vyote. Wewe unaanza kujenga nyumba, unaambia pastor naomba, tunaomba, unaanza kazi. Lakini mwishowe nyumba ikifika kwa madirisha, unaenda miaka 5, miaka 10, miaka 20, nyumba inaanza kuanguka chini. Hiyo pesa ulikuwa umeweka bila plani, leta kwa nyumba ya baba, tukwambie vile tunafanya kazi. Upe Yesu, ukae mahali unaishi, mngoje Yesu akuje mara ya pili. Wacha kuharibu pesa. Kwa maana 29 inasema asije akashindwa kumaliza, na baada ya kupiga msingi watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Wanasema huyu ni bure, amefanya nini sasa? Ameshindwa kujenga, yeye anakaaje? Wanaanza kumchekelea. Kwa hivyo wakisema 30 ya kwamba mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Hivi ndio wataweka meno nje wakikucheka, kwa maana hakuna kitu ambacho umefanya wewe ambao ulikuwa umefanya ile jambo ulikuwa umeanza kufanya. Jambo lingine, wana wa Mungu, Proverbs 21 verse 5 inasema good planning and hard work lead to prosperity. Panga vizuri. Ha? Unapanda kama ni mahindi. Tulitembea leo, kuna mmoja mahindi yake ni nyeusi sana, lakini imeliwa na wadudu. Ukiona matawi vile yameanza kuinama, ni kama kesho hiyo mahindi hakuna, lakini yeye amepanda mahindi na iko hapo. Next jirani yake ameweka na iko sawa mpaka matawi. Utakuja kusema kesho, pastor mniombee, mahindi zimeanza kukufa. Sasa hii ni ya kuombewa ama wewe ni kutafuta dawa uweze ukamwaga ndani? Mnaweza mchungaji kwa kumsumbua. Maombi inahitajika iwekwe mahali panafaa. Plani vizuri, ukipanda vitu jipange. Hiyo ndio maandiko yanatuambia. Proverbs 24 verse 27. Do your planning and prepare your field before building your house. Kumbe kabla ujenge nyumba, nunua shamba. Ukinunua plot ukimaliza, then sasa pandeni hata miti kidogo hapo, hata avocado pamoja na nini, ndio ujenge nyumba. Wacha kujenga nyumba kwa shamba ya mtu. Anza vizuri vile vile maandiko yanasema. Chini yake inasema hivi, jambo la 15, uweze kuwa mwaminifu katika biashara zako. Uweze kuwa wewe ni mwaminifu. Najua kwa nini tuna shida sana. Kumbukumbu ya Torati 25:13 mpaka 15. Usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali. Ukiwa na mkebe ambaye ni ya kupima makaa imegongwa gongwa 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 mpaka mkebe inakaa inasema nikifika kesho ni neema ya Mungu tu. Ha? Alafu wewe hiyo mkebe ninauzia mtu makaa ambaye haitoshi kipimo ambayo umemwambia. Unapima sukari, Unapunguza kijiko moja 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 moja. Biblia imesema hiyo sio vizuri. Fanya biashara ambaye ni halali ili uongeze pesa kuliko kupunguza shilingi mbili mbili sukari. Kumbe sio kupunguza, na vijiko mbili ya sukari pia hakuna. Yaani kama umeuza sukari bei rahisi, lakini ni uongo mtupu ambao umeweka. Maandiko imesema pia fanya biashara ambayo inastahili mbele za Mungu. Jambo lingine ambayo siwezi kusahau ni hili, be vigilant over your resources. Kuwa mwangalifu sana kwa kile ambacho unafanya. Unajua kuna watu ambaye hawajui kujipanga kama ameanza biashara. Proverbs 27 verse number 23. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana sana ng'ombe zako. Angalia ng'ombe kama wako na kupe, angalia mbuzi kama imevunjika mguu, angalia kuku zako kama ziko sawa, mahali zimelala, umepangusa, umeosha, iko sawa. Wacha kusema tu nimeweka kuku hapo, Mungu atasaidia. Sio kusaidiwa, kuna kuangalia sana katika biashara ambayo umeanzisha. Wana wa Mungu, wakati mwingine ni vigumu kutojielewa. Kuku anakaa mahali ambapo ni chafu, kaonjo kamekuja, ameanza kukuombea akiwa katika nyumba ya kuku, anakuombea sana. Unajua hii kuku anaomba, na ukiangalia kuku imeanza kukuombea ni kumaanisha inaenda, haitakuwa kesho. Hiyo sasa, angalia kama hii imeomba, ndio hiyo imeangalia kichwa chini. Ikifika hapo kesho hauna kuku. Na ukiita mchungaji aombee kuku hizi hawezi kusaidia, zimeenda. Angalia kama hii kambuzi karibu vunjika, mwenyewe alisema lazima nilete kitu nimfunge pole pole, nimsaidie mguu wake awe sawa. Hiyo ndio kuangalia sana. Ezekiel 34 mstari wa 4 inasema wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika. Sasa kazi yako ni ipi? Uko na ng'ombe amevunjika mguu, au kumtengeneza awe sawa. Biblia imesema ufanye bidii katika mambo yako uweze kuelewa unafanya nini. Na unajua nilifuga kuku mara ya kwanza, ilikuwa kuku moja tu, ikalalia mayai. Wakati karibu natoa vifaranga, mtu mmoja akaniita akaniambia, njoo hapa, uko na hii? Nikamwambia si niko na nywele. Hapana, ya ndani nayo kumaanisha niko na akili. Nikamwambia si niko nayo. Akaniambia fanya hivi, chukua hii mayai 20. Kuku akimaliza kutoa vifaranga hivi, wekea mayai nyingine, chukua vifaranga, ingiza kwa box, tafuta taa, weka hapo. In fact kuku ni mjinga, atalia tena mayai tena fresh for 21 days. Nikafikiria na nidanganya. Kuku katoa vifaranga usiku, nikasikia nikaamka usiku nikatoa vifaranga zote nikaweka kwa box, alafu tena nikaweka mayai. Nikajifanya sielewi. Kuku akalalia mayai tena hayo yote 20, akatoa vifaranga 18. Na hiyo vifaranga nyingine vilikuwa 15. Kutoka hapo nikaamka nikakuwa na kuku. Wewe unasema sina kuku, sina capital, sijui nitaanzia nini. Vijana, anza hata na box. Tafuta ka box, andika car wash ukitumia makaa ya jikoni, chukua tu makaa hivi, andika car wash, alafu unafanya 2 meters hivi hivi kidogo 2 meters. Anza kuosha gari hapo, tena osha gari vizuri. Chukua towel kasuru ka 200 bob. Alafu chukua kitu kingine ya kuosha kila ambacho akikwaruzi gari. Kuwa serious, gari ikiingia osha, panguza mpaka ndani, kila mahali, rudia kabisa. Ambia yule amemwosha, ubarikiwe, karibu tena. Atakupea 200 yako, 300. Ukiosha gari 5 in a day by 200, at the end of the day uko na pesa ngapi? Uko na 1,000. Na ukipiga times 25 days, hiyo ni 25,000. Na kuambia tuna pesa, network ni hatuamki tufanye kile ambacho kinafaa. Ni kusema unajua pastor, tumelikuwa university, nimetafuta kazi, sione kazi iko, sijui serikali ya Ruto ikoje. Wewe ndio uko na shida, sio Ruto ako na shida. Wewe amka, furuta hiyo, fanya kazi ya mkono. Na kama umefuga kuku, angalia kuku zako wakoje. Umeshipea dawa inaitwa namna gani? Newcastle. Ikikunywa tu dawa ya Newcastle saa hii 8 months sio wagonjwa tena, wapea dawa nyingine zingine za watu zikianza kuomba maombi hivi hivi, sako siko barabarani zimecheza siko sawa. Kwa sababu gani? Umezipea dawa inafaa. Niwaambie Bwana wa Mungu, kuna mahali wanyama wetu hawahitaji maombi, Wanahitaji dawa. Mnisikie vizuri. Wanahitaji dawa. Uko na ng'ombe? Niona mwingine pale, sitaki niseme ni wapi, amefuga ng'ombe hapa kwa hii kijiji. Ng'ombe haitolewi the whole day. Ng'ombe haipewi maji. Ikifika jioni amechukua ng'ombe, amechukua kikombe, anaanza kukamua maziwa. Mpaka unauliza na wewe kweli kweli kabisa, hata kama uliumbwa, si ni kama walisahau wakakuleta wewe? Si kama unanielewa? Yaani wewe pia unasema huko kabisa kabisa. Ng'ombe ikae mahali hapa, hakuna maji, hakuna kuibadilisha, hakuna chakula. At the end of the day unakuja na kikombe, uanze kukamua ng'ombe. Unaanza kusema mimi ng'ombe yangu imeroa, sijui sasa basta nitakuja kuuza hii ng'ombe. Ikaroa na nani? Urogi iko wapi hapa? Na ng'ombe imekaa mahali pale pale, haiwezi katolewa. Wana wa Mungu, uwe very vigilant. Elewa juu ya wanyama wako, elewa vile ambavyo ilivyo. Na ukitaka kufuga kuku, usifuge kuku hapa, enda kwa yule ambaye amefuga, chukua karatasi, soma kitu. Enda mwingine, soma kitu. Kimbia Migori, soma. Tafuta daktari ambaye anakushauri. Ukianza kufuga sasa, umevuruta helio, unajua mahali unaelekea. Wacha kuanza gisi, itakuwa ni vigumu sana. Jambo lingine ambaye nataka kulisema kwa sababu ni muda wetu ni kidogo, peana mali mahali ambapo panafaa. Weka fedha mahali ambapo inastahili. Nini ambacho inasema? Mhubiri 5 mstari wa 10. Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba maongeo. Hayo yote ni ubatili. Ukipenda pesa tu haushibi pesa. Lazima ukiwa na pesa unahitaji avocado. Ukiwa na pesa unataka kusafiri. Kwa hivyo hautashiba pesa peke yake. Kwa hivyo maandiko yanasema ni vizuri uweke pesa mahali ambapo panafaa. Yesu apewe yake, hiyo ingine iweze kufuata. Usisahau hili. Jambo la 17. Remember your ministers. Kumbuka watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wastabishao kwa kuhutubu na kufundisha. 18. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe akulapo nafaka, tena mtendakazi astahili ujira wake. Unajua kuna watumishi wa Mungu wakienda kazi hata kwao kunaumia. Mtu ametoka mbali anakuja kwenu. Mimi kuna mahali nilienda nilishtuka sana. Nikaenda mbali mbali. Mzee wa kanisa akanisindikiza mpaka barabara, akaenda kunipea fare barabarani. Nitoa mfano wangu. Aliponipea, kwa maana ilikuwa kwa bahasha, nilijua tu by faith itanifikisha. Nikaingia kwa gari. Kondakta akasema, "Leteni, leteni kila mmoja. Na wewe pastor, leta yako." Kuingia hivi nifungue ile sasa ilikuwa mara ya kwanza. Kufungua ndani ilikuwa 350 bob. Na mahali naenda nalipa 1,100. Nikasema ni kama ile alisahau kabisa, hii ni kama alisahau. Nikatafuta pesa nikalipa, tukafika. Kufika nikampigia ile habari yako kwa nimefika, nashukuru nimefika salama. Na by the way, transport ulinipea uliona ilikuwa ngapi? 350. Haujafika? Nikamwambia nimefika. Mbarikiwe sana. Kidogo wiki mbili kaisha, 1 month, 2 months, 4 months, akanipigia simu. Mtumishi, sasa ndio tumepanga kuja wiki mbili. Sikuenda mpaka leo sijarudi hapo. Hapo serious. Niendaje kwao hata fare peke yake hakuna. Jinsia. Nitoke all the way from Eldoret nikiwa hapa, mniambie mke wangu anipe chakula nikuje kukula hapa. Na nyinyi mkiwa hapa mbona msinipe chakula nikule? Sijasema chakula yenu haipo, lakini nasema simvurute hivyo. Waka mwingine dawa ya meno inakosa, anachukua amechukua kidole, anaingiza kwa mdomo na mtu angalie. Anachukua maji anatema chini ndio meno iwe angalau, kwa sababu dawa ya meno hakuna, brush haipo. Ndio nimesema ni vizuri kuangalia watumishi wa Mungu. Pastor atoka all the way from hapa mpaka kanisa lenu si Nairobi, alafu kurudi transport hakuna, hata shilingi 50 ya kupea arudi kanisa mahali ametoka. Alafu naambia pastor, najua wewe ni wa district hii, Mungu akusaidie sana. Hatukatai Mungu asaidie. Na fare nayo Mungu atatuma kutoka mbinguni ama wewe ndio utampea aweze kupata. Kwa hivyo kumbukeni wale ambaye pia wanafanya kazi ya Baba ya kwamba kuna sehemu wanastahili wapewe. Jambo lingine, have a will. Ukiwa na mali yako, Make sure ya kwamba itaenda wapi ukitoka. Wacha kukaa tu kama ujielewe. Unaweza lala mali umeacha, vita vinaanza, watu wanaanza, ndugu zako wanakuja, wanaambia mke wako ya kwamba ndugu yako hii nyumba amejenga hapa ni kwetu, tulikuwa tumepanga na yeye next year ame aende huko chini. Anza kujipanga na ufanye hivi. Na wengine ni werevu, kabla asikwe wameenda moja ni kusimamisha, wakipanga mpaka asikwe mahali ambapo shamba sio hii. Yaani wanasumbua, wanasumbua kabisa. Au wawili semeni, wewe vitu vyako vitaenda wapi? Nikauliza mama mmoja, suppose mama utaenda wa kwanza, mali yako utawachia nani? Aliniambia, pastor, na wewe unaulizanga unanitakia nikufe. Nikasema sikutakii ukufe, naulize ukitangulia kwenda. Akasema mimi nitaandikia watoto na baba yao. Hey, vile nimeenda hivi ataoa wake wengine. Huyo ndiye alisema. Na nikauliza mzee, na wewe ukienda si mke wangu wako, si nitamwandikia nikitoka ni sawa. Kwa hivyo mimi sielewi, muongee ujue utapea nani will. Biblia inasema hivi kitabu cha Mhubiri 2:19. Mhubiri 2:19. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Kwa nini? Hata hivyo akatawala juu ya kazi yake yote ndiyoshughulikia nayo, ambapo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo yote ni ubatili. Utakuwa mtu mwenye hekima ama mpumbavu. Mali yako umeng'ang'ana, uko nazo, zitaenda wapi kama wewe umeenda? Ujiulize swali kama hili. Proverbs 13 verse 22 inasema, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya wenye haki. Kwa hivyo ujue mtu mwema anaachia grandchildren mali yao, sio watoto wake, grandchildren. Ndio maana wengine wakiandika usia wanasema hii shamba sio yenu ya kuuza, ni ya wajukuu. Kwa hivyo kama ulikuwa na nia ya kuuza shamba auzi, wajukuu watakuja kuchukua. Ndivyo maandiko inasema. Jambo lingine, brethren, use money, don't worship money. Wacha kuabudu pesa, tumia pesa. Isiwe pesa ndio uko nayo. Unakaa mgonjwa, pesa siko kwa sababu nilisema uweze kuweka pesa akiba, uweze kuchuna, uweze kuficha. Wewe ni mgonjwa hospitali auendi, umekaa hapo tu mpaka unasema nasikia kichwa, hata kununua Panadol uweze toa shilingi 20 ulete Panadol. Wacha kuweka pesa zikakuwa ni unaabudu, sikusaidie katika magonjwa. Kama ni NHIF, siku hizi wanaitaka aje si SHA, SHA. Tafuta nafasi, ingia ndani. Ugonjwa ukiingia, hata wewe hiyo SHA imekusaidia kulipa. Wacha kuambia kanisa, mimi ni mgonjwa, niko hospitalini, jipangeni mkuje kuniona. Hata wewe jipange, ukiwa hospitali umetoka hospitalini. Wacha kuleta mizigo yote kwa kanisa, hata hiyo ingine uelewi. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi. Ukiwa na mali wacha kuanguka katika majaribu na tanzi. Hiyo ni shida sana. 10 inasema, maana shina la mabaya yote na kila namna ni kupenda fedha, na wengine wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Hey, wacha ufungue hoteli siku ya Sabato. Hey, wateja, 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 wateja. Unauza mara mbili katika wiki nzima. Mpaka unapokuwa naenda kanisani unasema, leo nilikuwa mgonjwa. Next week nilisafiri kuona mtu yangu Migori. The other week unaenda kutafuta ukora kwa maana ukuji na biashara ukufungua siku ambayo ungekuja kwa ibada. Nimesema wengine wamefarakana na imani katika biashara ambayo Mungu amewapea. 11, ufanyaje wewe mtu wa Mungu? Sikia, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Haleluya! Hapo ndio tunaelekea watu wa Mungu. Wacha kung'ang'ana na maisha ambayo haitakusaidia. Enda na mambo ya upole, tafuta haki, tafuta utauwa, tafuta imani, tafuta upendo, saburi, mambo kama haya ambayo Yesu anahitaji. Jambo lingine sasa nataka nimalize. Contentment. Contentment cha nyingine, ridhika vile Mungu amekuumba. Kama wewe ni mweusi jirani ya sufuria kama mhubiri, ridhika. Wacha kutafuta mafuta kujipaka mpaka uwe brown. Ridhika vile Mungu amekuweka. Wacha kujisumbua. Wengine hapa mbele Mount yake ni kidogo, anatafuta chasa chasa mpaka iwe kubwa. Takubalini vile Mungu amekuumba. Wewe ni wa pekee sana. Ndio maana kwa Filipi 4:11 inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yote niliyo nayo. Nini hii anasema mstari wa 12, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yote, katika mambo yote nimejifundisha kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Amejifunza mambo haya. Saa ingine uko nayo, saa ingine hakuna. Umeenda biashara umefungua, hautauza. Hebu na ujifunze, siku nyingine hautauza. Wacha kusema tulikuwa kwa juma la maombi, tukadhania tumebarikiwa, tumefungua biashara, hatuoni wateja wakija. Jifunze kupata na ujifunze kukosa. Siku moja tulipanda matatu, kumbe spare hakuna pumzi. Tukitoka hivi tukaenda, tulikuwa tunakimbia tuwai, wacha matatu ikatoboka spare, na sasa hiyo watu ni wengi, mali ya asubuhi, gari zinakuja kila mtu, watu wamejaa, zimejaa. Tukasimama kuangalia wabadilishe mguu, hakuna pumzi. Watu walimwambia kondakta, wacha ujinga, tunaweza kutanika saa hii, kimbia tuweke tairi, tumechelewa ofisi, mambo yameharibika. Nikamwambia kidogo, kuna jambo nataka kusema, tuombe kwanza. Baba wa mbinguni, tulikuwa tunasafiri, kuna uwezekano tungepatwa na mabaya mbele, umezuia tukaa hapa kiasi, haya mabaya yatupite katika jina la Yesu, amina. Nikamwambia watu, sikia, kuna uwezekano tungepata accident leo tukufe wote, hiyo kuwahi kazi hatungewahi, wacha watengeneze tairi pole pole. Mimi walipokitafuta tairi, tunaenda mbinguni hatuendi. Nikapata nafasi ya kuhubiri congregation ambaye singepata tena. Hawezi wakaa chini kwa wahubiri. Nikamaliza nikafanya wito ndani ya gari tukatoka. Kila mtu alinyamaza kimya tukienda safari. Kwa hivyo saa nyingine jifunze kupata, jifunze kushiba na jifunze kuona njaa. Jifunze haya mambo yote, jifunze kutukanwa